Tenda akaweze kukutendea. We are just in a moment of prayer in the mighty name of Jesus. Haujui ni nini kilikuleta mahali hapa. Labda unajua ni nini kimekuleta mahali hapa. Labda ni shida, labda ni magonjwa, labda ni kazi. Receive the miracle of Jesus. Labda ni ugonjwa, mfalme unasema akuponye. Labda ni Bwana anahitajika katika maisha yako. Labda ni katika boma lenu, labda ni katika watoto wako. Mnenaji anaponena siku ya leo, pokea baraka, pokea utukufu, pokea amani, pokea uponyaji, pokea kazi, pokea masomo, pokea kazi in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let's believe and pray. Father, in the name of Jesus, I come upon this church in the mighty name of Jesus. God, your people have come to this congregation. Let them receive from the Lord, because you are the mighty Lord. Each and every person who is in the difficulties of this world, let her or him receive the miracle of Jesus. Father, in the mighty name, I take each and every demon, each and every sickness in the mighty name of Jesus. It may receive in the real name of Jesus. Receive power in the mighty name of Jesus. I pray for resurrection. I pray for forgiveness. I pray for job in the mighty name of Jesus. Ukatawaliwe wewe ni Bwana. In the mighty name of Jesus. Mnenaji anaponena mahali hapa, wacha watu wako wakapokee, kwa sababu wewe ni Bwana. Jina lako liinuliwe, lipewe sifa. In the mighty name of Jesus, I pray and believe. Amen.
Pigia Yesu makofi. Kama umesimama hivyo, simama tu dakika moja. Simama tu dakika moja kila mmoja. Nataka leo nimeona, nimehisi nguvu za Roho Mtakatifu nyumbani mwa Bwana. Kwa hivyo nimechukua nafasi hii kukupea nafasi ya kwamba usalimie watu wawili, alafu ende uketi mahali ambapo utaona hautasumbuliwa na mtu. Chukua nafasi usalimie watu wawili ama watatu. Salamia yule ambao unapenda, salamia yule ambaye haupendi. Chukua tu hiyo nafasi, tembea ndani ya kanisa la Mungu. Hii ni nyumba ya Bwana, tembea ndani ukisalamia mtu. Salamiane tu, salamia mtu nyumbani mwa Bwana. Chukua hiyo nafasi. Chukua nafasi usalamia mtu nyumbani mwa Bwana. Naomba uwepo wa Bwana ushuke. Naomba Roho wa Bwana anene. Naomba kanisa la Bwana libarikiwe. Tembea, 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 salamia mtu. Hiyo ni kuonyesha kuna amani ndani ya nyumba ya Bwana. Kuna amani nyumbani mwa Bwana. That peace. Tembea, hiyo ni amani iko nyumbani mwa Bwana. Salamia mtu nyumbani mwa Bwana. Leta amani nyumbani mwa Bwana. Hallelujah, Jehovah. Hallelujah. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Bwana. Hiyo ni amani, amani inaonyesha amani. Salamu zinaonyesha kuna amani nyumbani mwa Bwana. Amen. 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 Hallelujah. Hiyo ni kuonyesha kuna amani nyumbani mwa Bwana. Amen. Amina. Amen. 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 Hiyo imeonyesha kuna amani nyumbani mwa Bwana. Sasa wale ambao mko nyuma sana, wale ambao mko nyuma sana, ninawasihi kwa neema ya Mungu, kwa sababu tuko na amani nyumbani mwa Bwana, tuketi katika viti hizi vizuri, tuketi kwa viti za mbele. Asante sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nisalamie sasa hapa mbele. Bwana asifiwe. Kila mmoja nisalamie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amina. Sasa mtu asiongee, nataka niwapange sasa. Kuna sehemu hapa kidogo inasumbua, kuna baridi hapo. City direct, fanya kitu hapo. Ya hapo hapo ya.
Ehe. Nimeona sasa hapo sasa mko sawa. Wale wako mbali sana tafadhali. Ah, basi. Ndio sasa uonekane kwa TV vizuri. Gapu isionekane sana kwa TV. Eh? Wale watakuja nyuma wasing'ang'ane wakiingia kwa viti wakisumbua wengine. Hapo sasa. Dondo, nani anakaa mbele yako?
Mwambie asonge.
Dondo, songa mbele hapo. Alafu sijui nani akuwe mahali Roda alikuwa. Ah. Amen. Asante. Walikuwa anatafuta wewe Alex. Wow. Walikuwa anatafuta Alex huko nyuma. Sasa tuende kwa neno la Mungu. Nataka tusome neno la Mungu. Na neno hili linatoka kitabu cha Luka. Yeah. Amen. Hapo ndio mahali pako ndugu yangu. Asante. Treasurer ameenda wapi? Alikuwa hapa? Oh. Kalia hapo. Kalia hapo. Kalia hapo. Amen. Treasurer mwingine. Treasurer mwingine kuja tu kidogo. Kuja hapo. Kuja tu hapa. Treasurer kalia hii kiti kingine. Nyinyi ni wakubwa. Luke chapter number 8, 40 to naomba ufike 50. Verse 40 to 50. Babu, jambo ambalo tunataka ni kwamba uko sawa, you are well, you are well. Uko sawa, uko vizuri, uko sawa. Chapter 8 verses 40 to 50.
The book of Luke 8:40 to 50, it says, "Now when Jesus returned, a crowd welcomed him, for they were all expecting him. Then a man named Jairus, a synagogue leader, came and fell at Jesus' feet, pleading with him to come to his house, because his only daughter, a girl of about 12, was dying. As Jesus was on his way, the crowds also rushed him, and a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years, but no one could heal her. 44. She came up behind him and touched the edge of his cloak, and immediately her bleeding stopped. 'Who touched me?' Jesus asked. When they all denied it, Peter said, 'Master, the people are crowding and pressing against you.' 46. Then Jesus said, 'Someone touched me. I know the power has gone out from me.' Then the woman, seeing that she could not go unnoticed, came trembling and fell at his feet in the presence of all the people. She told why she had touched him and how she had been instantly healed. 48. Then he said to her, 'Daughter, your faith has healed you. Go in peace.' 49. While Jesus was still speaking, someone came from the house of Jairus, the synagogue leader. 'Your daughter is dead,' he said. 'Don't bother the teacher anymore.' 50. Hearing this, Jesus said to Jairus, 'Don't be afraid, just believe, and she will be healed.' God bless the reading.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Luka 8:40 inasema, basi Yesu aliporudi mkutanoni, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Jairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi.
Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12. Na alipokuwa akienda makutano walimsonga. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga asipate kuponya na mtu yoyote, alikwenda nyuma yake, akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustiri, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. 50. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu naye ataponya. Bwana bariki andiko.
Amen. Chukua mic. Mwambie aombe.
Tuamini na tuombe. Baba wetu Yesu Kristo, Baba wetu Yesu Kristo, nakushukuru na kuinua maana wewe ni Mwokozi. Kwa hakika ni asubuhi njema, tunakuja mbele zako tukinyenyekea chini ya miguuni mwako tukisema ni asante, maana wewe unaweza. Kwa hakika mpanzi amesimama kupanda mbegu katika watu wako. Yesu mwana wa Mungu, wacha likawe manufaa katika watu wako, wacha wakalisikie Jehova, tutasema ni asante. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Baba mkuu, bila wewe hatuwezi. Wacha watu wako wakasikie neno, tasema ni asante, maana unaweza. Mhubiri mikononi mwako, ukamnyang'anya yaliyo yake, ukampe yako. Yesu mwana wa Mungu, msimamishe kwa mwamba mwenye imara. Asante kwa maana unaweza. Sifa na utukufu zikurudie. Kwa Yesu naomba hata na kuamini.
Amen. Amen. Neno hili ama ujumbe huu wa kitabu cha Luka, kwa wale ambao wanafuatilia maandiko yetu vizuri ama ujumbe wetu vizuri, kwa muda wa miaka 4 na miezi 6 ambao nimekuwa kwa madhabahu haya, narudia ujumbe huu mara ya pili sasa, na nimerudia kwa sababu ya jambo moja. Wayahudi walitazamia sana wakati ambapo waliambiwa ya kwamba mfalme kwa unabii kwamba mfalme atazaliwa. Walijiandaa sana, wakapanga ya kwamba wakati mfalme anazaliwa, kama kawaida yao, walikuwa wanatarajia wakati huyu mfalme atazaliwa, kuna vitu kadha katika Agano la Kale ambao walikuwa wakifanya, kwamba mfalme wakati alikuwa akizaliwa, kuhakikisha ama kujua Ya kwamba ni mfalme, palikuwa na mafuta ambayo alikuwa akimwagilia na alikuwa ametengwa. Juzi nimekuwa nikizungumza na rafiki yangu kuhusu papa, yaani ule wanaita papa. Imeanza
Ila haiko.
vile waliokuwa kimwandaa. Nilikuwa nikizungumza na rafiki yangu, anasema walifanya uchaguzi, baada ya uchaguzi sasa watu wanatengwa pa tunyumba, sasa moshi ya white ikitoka, sasa wewe ndio papa. Sasa watu wa zamani ama katika enzi za unabii wa Yesu ndio waligundua ya kwamba kuna nabii atazaliwa, lakini walitaka kujua baada ya huyu nabii kuzaliwa, walingojea sana wampake mafuta, wamnyunyuzie mafuta. Kwa sababu ya unabii walingoja sana waone Yesu ama kiongozi ambaye atakomboa watu. Walijua kweli kuna kiongozi atazaliwa kwa sababu ya unabii, na wakajua kwamba yeye atamwagilia mafuta. Hiyo ndio kitu walikuwa wanangoja. Sasa hawakuona hiyo. Katika Agano la Kale, hiyo ndio ilikuwa kawaida, hawakuona hiyo. So tunaona ya kwamba sasa katika New Testament Yesu anazaliwa, na baada ya siku kidogo Yesu anaenda katika hekalu, anajifunza kwa wazee, kinyume na Agano la Kale. Maana kwa Agano la Kale walingojea wampake mafuta, lakini sasa katika Agano Jipya yeye ameanza kazi ya kujifunza kwa wazee. Tunaona sasa upako wa Mungu ukienda juu yake. Jamani, kuna vitu vingine ambavyo tunangojea, ambapo kama vile mnenaji wa kwanza amezungumza nasi ya kwamba kuna vitu vingine ambavyo tumefungwa ndani tunavingojea. Wakati mwingine ambao tunavingojea tayari vimefanyika, mara nyingi vimefanyika, lakini wewe bado unangojea. Wale wa Agano la Kale walingoja waone, yani ule priest ambaye baadaye atawekelewa mafuta, lakini naona sasa Yesu amekuja, lakini wangali wanangojea. Na maandiko ambayo inasema based on the teachings of the prophets, the Jews were expecting God to send them a special leader who would rescue the Jewish people. This leader would be called the Messiah. Unabii wa Isaya mnaona akitaja mtu a Messiah or the Christ. Now wanangojea Yesu ama Mungu atume kiongozi ambaye wanasema special leader ambaye ataitwa Messiah ama Christ. Wanapoendelea kumngojea, nasema both of which means anointed one, anointed one. Now, in Old Testament time, olive oil was poured, on the prophets, priests, and kings to anoint them. Kwa Agano la Kale tunaona kulikuwa na anointing oil ambayo ilikuwa inawekelea viongozi, wanasema king, priest, walikuwa wanawekewa hiyo. Sasa walikuwa na ngoja hiyo other priest. Now showing that God had specifically chosen them for a special job. The Jews of New Testament Times were expecting a political and military leader. Political, yani mtu ambaye sasa ni mtu ambaye atawaongoza, yani mtu ambaye atakuwa anatumia sheria, mtu ambaye hatakuwa mtu wa chini. Ndio walikuwa wanangoja who would free them from Roman rules, so the humble Jesus did not match their idea of the Messiah by them. Nasema walikuwa wanangoja mtu ambaye atawaongoza, mtu ambaye atakuwa anatii na kufuata sheria. Kulingana na hao, Yesu hakulingana, hakuingia, hakufanya vile walitaka. Hii ndio sababu nasoma maandiko katika mlango wa 8 mstari wa 40 kwenda mpaka 40 50. Tunaona ya kwamba Yesu kwa sababu hakuwa mtu wa sheria, Yesu kwa sababu hakuwa mtu ambaye alikuwa ni gaidi, hapana. Yeye alikuwa ni mtu mnyenyekevu, mtu ambaye alitii sheria za Mungu, mtu ambaye alijua mahali alitoka na mahali anaenda. Anasema akiwa barabarani, sikia hii sasa, na ndio ujumbe wa siku ya leo, na tumesema kwamba uko sawa. Ambia mtu uko sawa. Zungumza na mtu mwambie uko sawa. Kuna mtu mwingine ni wadhaifu sana, sijui kwa nini. Ambia mtu uko sawa. Jamani, mtingishe kama asikie, mtingishe mwambie uko sawa. Kuna mtu atingiziki, mwambie tuko sawa sasa. Yaani wakati ambapo nasema hivi, Biblia inasema kwamba Yesu akiwa anatembea, kuna habari ambayo inakuja katika barabara. Ujumbe ambayo inaleta iko katika mstari wa 50 hadi 52. Hapo ndio Yesu anazungumza akisema kwamba usijali, mtoto hajakufa. Jamani, watoto wa Mungu, kuna wakati ambapo mambo inatusukuma, kuna wakati ambapo shida zinatupeleka. Yaani unafika mahali mpaka unaonekana kwamba ni kama hujaokoka. Yaani unasukuma mpaka unaogopa, unaanza kuwaza na kuwazua. Lakini napenda kanisa la Kambi Muru kwa sababu gani? Habari ambayo inakuja wakati ambao unafaa, yaani wakati ambapo mtu ako katika hali ya shida, matatizo, vitisho, magonjwa, njaa, hauna pesa. Lakini Yesu anatuambiaje? Yesu anasema uko sawa. Jamani, mtu wa Mungu, nasema hivi, Yesu anasema licha ya shida, licha ya matatizo, licha ya magonjwa, licha ya hujakula, Yesu anasema uko sawa. Mpigie makofi kama unampenda. Uko sawa. Yaani uko sawa kwa nini? Sikia hii. Hauko sawa kwa sababu hauna, hapana. Uko sawa kwa sababu ya imani. Yaani imani ulio nayo. Jamani, mtu wa Mungu, ile imani umeshikilia, ile imani ambayo iko ndani yako, hiyo ndio inafanya Yesu anasema uko sawa. Unajua kuna watu wengine kama hawana pesa wanakuwa wagonjwa. Ni kwa nini? Imani ndogo. Ninasema Yesu akawaambia hivi, verse number 50. Jesus asked the man, what is, oh, sio hapo. What is your name tena? Verse 50, madam. Verse 50.
Hearing this, Jesus said to Jairus, "Don't be afraid, just believe, and she will be healed."
Yeah. When Jesus heard this, he told Jairus, don't be worried. Have faith, and your daughter will get well. Don't be worried. Don't be afraid. Yaani wakati ambapo aliona baadhi ya watoto wa Mungu, Mwingine mtu ambaye unapenda, mtu ambaye yani unaona anaumia, wakati mwingine unakuwa na uoga, wakati mwingine unaogopa, lakini Yesu anakutana Jairus, mtu ambaye mtoto wake wa pekee, mtu amemwambia mtoto wake amekufa, hayuko hai tena, lakini Yesu anamwambia wewe usiogope, mtoto wako atakuwa sawa. Jamani, kanisa la Kambi Muru, nazungumza na mtu ndani ya nyumba ya Bwana ambaye ako na matatizo, pengine umepigiwa masimu. By the way, mwisho wa mwezi unakuwaga na shida, matatizo ni mengi, masimu zinatoka pande zote, zingine ni zile za kushutua, lakini Yesu anasemaje? Yesu anasema kwamba usiogope, mambo yako yatakuwa sawa. Jiupigie sasa jamani, usiogope. Yaani najua ya kwamba kuna matatizo mahali, naamini kuna shida, naamini kuna masimu umepokea, kuna mambo ambayo unawaza ndani ya moyo wako, lakini neno la Mungu linasema kwamba wewe usiogope, maana mambo yako yanaenda kuwa sawa. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Tusiwe na wasiwasi. Huwa naambia watu ya kwamba umeninyonga. Huwa naambia watu ya kwamba kama unataka uishi maisha ya saa hii vizuri, maisha ambayo tuko ndani, kama unataka tu kae sawa, usijaribu kuweka mambo mengi ndani ya moyo wako. Hapana. Kama unataka kuishi maisha mazuri, jaribu sana kuavoid vitu vingine. Mambo mengine wachana nayo. Yaani jaribu kutafuta ya kwamba ni wapi naweza kupata amani. Yaani vitu vingi tuwache. Yesu anamwambia Jairus ambaye ako na matanga, you can imagine. Uko na matanga, mtoto amekufa, maana umeletewa habari ya kwamba sasa hata kama unafuata huyu mtu, hata kama unafuatana na huyu Yesu, hujue ya kwamba mtoto wako amekufa. Lakini wakati anaenda mbele za Yesu, neno la Mungu linasema kwamba wakati Yesu anamuona, jamani, mtu wa Mungu, wakati umefika hapa, Yesu amekuona. Wakati Yesu anakuona, anaangalia ndani ya mawazo yako. Wakati anaangalia anasema usiwe na wasiwasi. Jamani, leo kanisa ya leo nilikuwa nasema tu nilete habari njema, nilete habari kwenu ya kwamba leo nataka wiki hii, wiki ambayo tumeianza, wiki ambayo Bwana ametupatia, wiki ambayo tuko saa hii, sitaki mtu akuwe na wasiwasi. Jumapili iliyopita nilisema watu tunalaani, tunalaani siku, tunalaani mwezi, tunalaani maisha yetu. Wakati ambapo tunaanza siku, tunaianza kiaje? Wengine wanaanza siku tukiwa na wasiwasi nyingi, tunakuwa na hata na wasiwasi ndani ya mioyo yetu, tunakuwa katika hali ambayo hata mtu akituangalia anaona shida zetu. Kuna wakati ambapo unaweza kwenda mahali mpaka hata hujaambia mtu shida, lakini anajua wewe uko na shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu umejiwachilia sana na tena ulilaani siku yako. Asante ndugu director, enda hapo. Hey. So kama unataka vizuri, unaona Yesu wakati wewe anamwendea tu, anaangalia hata anasema kwamba wewe usiwe na wasiwasi. Sasa hiyo ni hali ya unabii, njia ya unabii. Tunaona kwamba Yesu anakuja kukomboa watu ambao walikuwa wanatarajia mambo mengine, hawakuwa wanamtarajia Yesu. Bwana asifiwe. Salamia Bwana Yesu asifiwe.
Pande hiyo chini wafanye kazi zao. Tunaona Yesu akisema kwamba imani yako, by the way, huyu Jairus hakujua ya kwamba kweli mtoto wake anaweza kuwa amepona, lakini kwa sababu ya imani Yesu anamwambia mtoto wake ako sawa. Linasema Yesu akaingia. By the way, Jesus went into the house, but he did not let anyone else go with him. Wakati ambapo Yesu anaona shida zako, anatazama vile ulivyo, wakati mwingine anaondoa watu wengine. Jamani, ukiona wale marafiki zako, wale wa karibu wamekuchukia, yani hawakutaki, si ya kwamba hawakutaki kwa sababu yao, hapana. Kuna kitu ambacho Mungu amefanya, kuna jambo Yesu ametenda. Jairus alikuwa na umati mkubwa wa watu, lakini Biblia inasema Yesu aliingia katika chumba cha Jairus akiwa peke yake, akakataza watu wengine wasiingie na yeye.
Wakati mwingine
1 2 1 2 1. Wakati mwingine ukiona marafiki zako wamekutenga, wale watu kuna watu wengine ambao hamjuangi maneno ya Mungu. Wakati mwingine unaweza kuwa na marafiki wengi lakini hawakusaidii. Unaweza kuwa na watu wengine wengi marafiki ambao mnafuatana tu, hakuna chochote mnafanya. Kanisa la PAG Kambi Muru, wakati mwingine ukiona uko na umati ambao unakufuata, watu ambao wanakushangilia bure na hakuna chochote wanakusaidia, jamani, hiyo umati ni bure. Jairus alikuwa na watu wengi, lakini anaenda mbele za Yesu. Wakati anaenda kwa Yesu, Yesu anamwambia mtoto wake atakuwa sawa. Angalia sasa Jairus, Yesu amewachana na wengine, ametenga wale marafiki wa Jairus. Sasa anaenda katika chumba cha Jairus. Anapoenda mahali pale, Biblia inasema kwamba alienda peke yake. Na wakati anaenda peke yake, anasema Peter, njoo. John. Ona vile Mungu anafanya. Kuna mambo mengine jamani, ikifanyika mwe mkiwa makini. Usionange tu hivi. Mnaweza kuwa watu wengi, lakini kuna wale ambao ni wateule, wale wametengwa. Yesu wakati anaenda tena anaita watatu ili waweze kuomba, ili waweze kumtumainia, ili watoe ile mapepo. Watu wengi mara mingi, then everyone was crying and weeping for the girl. But Jesus said, the child isn't dead, she is just asleep. The people laughed at him because they knew she was dead. Yesu anaingia, anawaambia mtoto hajakufa. Watu waliokuwa kando wanamchekelea, lakini Yesu alijua kwamba huyu mtoto hako hai, lakini wale wakajua kwamba yule mtoto amekufa. Kanisa la Kambi Muru, siku ya leo Bwana, naamini ya kwamba kuna mtu ndani ya nyumba ya Bwana ambaye kila wakati anachekelewa, wakati ambapo unatembea, wakati ambapo unaenda mahali popote, kila mahali ambapo unaenda hata hauna amani, watu wanakuchekelea, watu wanaona kana kwamba wewe umeisha. Lakini kuna habari njema wakati wa siku ya leo, nataka kutangaza habari njema ndani ya kanisa la Kambi Muru ya kwamba hata kama kuna mateso mengi, hata kama kuna watu wamekutenga, hata kama kuna watu wamekudharau, wanaona kana
Kwamba wewe maisha yako imeisha, wewe hauna chochote, lakini mbele za Jehova nataka kusema leo ya kwamba Bwana anakumulika, Yesu anakuangalia, Yesu anakutazama. Ndani ya maisha yako kuna mtu anakuangalia, na huyu mtu ni Yesu aliyedharauliwa, aliyetengwa kando, wakasema ya kwamba tunangojea Mesaya, lakini Yesu akakuja. Yesu alikuja kwa ajili yako wewe ambao unateswa. Yesu alikuja kwa ajili yako wewe ulio na matatizo. Inasema ya kwamba wakati wa leo Yesu anatangaza habari njema ndani ya kanisa ya kwamba leo hii kuna ukombozi ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe.
Yesu anatangaza habari njema. Kuna ukombozi, kuna maisha tofauti, kuna maisha ambayo sasa si ya kawaida. Naamini watu wanakufuata, watu wanakufuatilia
waone ni nini itafanyika. Walimfuatilia Jairus, lakini neno la Mungu linasema hata kama waliocheka wakisema kwamba tunajua huyu amekufa,
lakini Yesu akasema huyu hajakufa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatangaza habari njema ndani ya maisha yako ya kwamba wewe ungali uko hai, hata kama kuna mwanadamu ambaye anasema amekumaliza. By the way, watu humaliza wengine. Kama hamjajua, wacha niwaambie kwamba kuna watu wanamaliza wengine, kuna watu wanawazia wengine mabaya, lakini walio ndani ya Yesu hata ukimwazia mabaya hautammaliza, bali atafufuka tena. Hata ukisema umemmaliza, wewe haujammaliza, wewe ndio umemalizika, maana walio wa Yesu hawawezi wakamalizika. Asema ndani ya kanisa, walio wa Yesu hawawezi wakaisha. Wewe usijali, wewe endelea kuwa ndani ya Bwana, usiwe na wasiwasi, Bwana ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asema Bwana Yesu asifiwe.
Simama kwa miguu zako. Nataka nikuombee.
Mimi nataka nikuombee. Sikia, kabla hatujaimba. Kabla hatujaimba. Naamini tumechukua mambo ya Mungu kama kawaida siku nyingi. Tumeyachukua ni kama tumeyazoea. Na siku ya leo nasema hivi. Katika hiyo habari kuna mwanamke ambaye anamguza Yesu na kuna mtoto wa Jairus. Hawa watu wawili, mama Yesu anamwambia, anauliza nani amenigusa? Mama anajitokeza mwenyewe, anasema ni kweli, maana anakuja akitetemeka, ni kweli nimemgusa. Mtoto wa Jairus, watu wanachekelea, lakini Yesu anasema huyu ako angali ako hai. Kuna mambo mawili jamani, watoto wa Mungu. Ni vyema kutafuta kumguza Yesu. Ni vyema kung'ang'ana kumguza Yesu. Wakati unang'ang'ana kumguza Yesu, Yesu naye anaonekana. Inua mikono zako mbele za Bwana. Inua mikono zako mbele za Baba yetu mbinguni. Ni lini umewahi mguza Yesu? Na watu wanasema nini kwako? Watu wanasema umekufa, lakini ungali uko hai. Umekufa kwa njia gani? Pengine umemaliza biashara zako,
pengine umemaliza kazi yako, pengine anakumaliza kiroho. Yaani wakati ambapo wanakuangalia wanaona kweli ile walifanya imewezekana, wamekumaliza kiroho.
Ulikuwa unaomba uombi, sasa wanachekelea. Hata wanaposema utaamka tena, wanasema hii haiwezekani,
maana wamekumaliza. Lakini Yesu ni mwema, mtu wa Mungu. Lakini Yesu ni mzuri. Yesu anaamsha hata yule ambaye amekufa. Kama kuna mtu alikuwa amemaliza kiroho, kama ameenda kwa wachawi na waganga ya kwamba usifaulu,
Yesu anakufufua tena. Yesu anakufufua tena. Yesu anakufufua tena. Yesu anakufufua tena.
Mtoto wa Lazaro, Yesu anaenda pale,
watu wanacheka ya kwamba huyu
amekufa, lakini Yesu
Kama watu wamekumaliza, watu wamekusukuma. Najua kuna mtu nyumbani mwa Bwana ambaye amesukuma hadi kwa ukuta. Yesu anakufufua tena. Kwa mikono zako mbele za Baba yetu wa mbinguni. Nataka nikuombee.
Usinipite Mwokozi,
Haleluya. Haleluya.
unisikie
Haleluya. Haleluya.
unapozuru wengine,
Haleluya.
usinipite Baba wangu Yesu, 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 naomba unisikie kweli Baba yetu, unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha
Haleluya. Baba, ninakushukuru.
rehema,
Baba, ninakuabudu. Baba, ninakupenda.
kweli Baba yetu,
Haleluya.
goti napiga pale Yesu, nisamehewe. Yesu,
Jihoji ndani ya moyo wako. Ni nani huyu ambaye amekufa ambaye Yesu anazungumzia? Lakini kwa sababu ya neema za Bwana wetu Yesu Kristo anamwamsha tena katika jina la Yesu.
Baba wetu unapozuru wengine, usinipite. Yesu mama
Baba, ninakushukuru. Baba, ninakuabudu. Baba, nakupa sifa zangu. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe umekuwa mwema kwangu. Baba, nakushukuru kwa neema hii ya siku ya leo. Bwana, umenineemesha Bwana. Baba, nisimame tena mbele zako, nikutukuze, nikuabudu, nikusifu Baba yangu. Asante Bwana kwa neema hii. Asante kwa roho za Mungu. Ninakuja mikononi mwako Bwana, ninanyenyekea miguuni pako, ninavunjika mbele zako Bwana, kwamba Yesu wangu, Bwana wa majeshi, Bwana unenaye na kanisa lako, Bwana kanene pamoja nami, niongoze Bwana, unibariki kila wakati, unipe kibali wakati wa leo, maana wewe ni Mungu. Asante Bwana wa majeshi, kwa sababu umekuwa baba yangu, umekuwa
Haleluya, wewe unaweza. Jina lako Bwana.
Asante Bwana, nami ninakushukuru
Oh, worship in the mighty name of Jesus.
Tunakuja mbele zako tuko mbele zako Mfalme, maana hakuna aliye
Jehova Mfalme, umekuwa tegemeo kwangu Bwana, umekuwa kimbilio la maisha yangu Baba.
Hallelujah, Yesu.
Hivi leo Bwana nanyenyekea miguuni pako, ninavunjika mbele zako Bwana, ninakuabudu Bwana wa majeshi.
Yes.
Bwana unenaye na kanisa, Bwana nena na watoto wako leo. Roho Bwana anaponena Bwana Baba, tunakubali ya kwamba Bwana unaamsha mtu tena katika nyumba yako Bwana. Baba, unaamsha mtu Jehova ndani ya nyumba yako Mfalme. Kwani hapo Bwana wa majeshi, kuna mtu aliyekuwa ameenda chini, pengine amesukumwa na wanadamu, bado anachekelewa na wanadamu, lakini Bwana unaonekana ukiinua mtu tena Bwana. Baba unaonekana Jehova ukiguza kanisa lako Bwana, unaonekana Jehova ukiinua mtu Baba. Asante Bwana wa majeshi, maana wewe ni Mungu, umekuwa mwaminifu Jehova, umekuwa kimbilio letu, umekuwa tegemeo letu Bwana. Leo ninakushukuru Jehova, leo nakupa sifa zangu kwamba Bwana umebariki kanisa, umeinua watu hapa Bwana, umenena na watu hapa Bwana, umeinua watu hapa Jehova. Nami ninakushukuru, nami ninakuabudu, nami ninakuinua leo Bwana. Kanisa lako Bwana, mtu anainuliwa, mtu aliyekuwa ameenda chini Bwana, chini kiimani, imani yake imerudi chini. Baba, leo ninakushukuru maana siku ya leo unanena na mtu Bwana, Unainua mtu Jehova, unagusa mtu Bwana. Asante Bwana, asante Bwana, asante.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
Haleluya, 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 haleluya,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
haleluya, haleluya. Jesus. Haleluya, haleluya. Inua mikono zako mbele za Bwana. Nena na Mungu jambo moja, mtu wa Mungu. Pengine kuna mahali umerudi nyuma. Wakati Roho Bwana anazungumza na sababu, kuna mahali ambapo umerudi nyuma. Naomba Bwana akaweze kukufufua. Bwana akaweze kukufufua tena. Naamini kwamba kuna kitu Roho Bwana anazungumzia. Kuna kitu Mungu anazungumzia ndani ya kanisa hili la Kambi Muru. Kuna jambo Mungu anazungumzia. Naomba Bwana akusaidie, maana yeye ni mwaminifu, atakufufua tena, atakufufua tena. Jambo ni moja tu, ng'ang'ana ukaguze pindo la nguo yake, yeye atakufufua tena. Haleluya, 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 haleluya. Oh, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu na
Kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu kweli, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu kweli, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu kweli Yesu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu leo, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu wewe Yesu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu kweli, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu wewe Bwana, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu kwa upendo, na kuinulia
inulia macho yako mbele zako.
macho yangu na kuinulia juu wewe Yesu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu na kuinulia macho yangu na kuinulia juu wewe Yesu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu leo, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu wewe Yesu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu
Una Bwana Baba, ninakuabudu Baba, ninakusifu. Inua mikono zako nikuombee katika jina la Yesu. Tuinulie macho yetu Bwana, ambapo katika matatizo, katika shida, tunamuinua Jehova.
Bwana ni mwaminifu. Biblia inasema kwa imani yako basi umepokea uponyaji. Kama mtoto Lazaro aliweza kufufuliwa, hata wewe Bwana anaweza kufufua. Una shida, una matatizo, kuna jambo linakusumbua, kuna jambo umesukumiwa, kuna mambo ambayo yanakutesa. Bwana ni mwaminifu, yeye atakutenda mazuri. Katika jina la Yesu atakutenda ishara. Kwa jina la Yesu atakuinua. Kwa jina la Yesu utainuliwa. Kwa jina la Yesu utabarikiwa. Kwa jina la Yesu utainuliwa. Kwa jina la Yesu umepona. Baba wetu ni mwaminifu. Baba wetu ni mtakatifu. Asante Bwana. Asante Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninanyenyekea miguuni pako, ninavunjika mbele zako, ninakuabudu Baba yangu, maana umekuwa baba wangu, umekuwa tegemeo, umekuwa kimbilio. Wewe ni Yesu Kristo ambaye kweli watu hawakutarajia, lakini Bwana uliweza kushuka ukaingia maishani mwetu, ukaingia ndani ya njia zetu. Tuliokuwa wadhaifu ulituinua, tuliokuwa hatuna ulituwezesha. Baba wetu, siku ya leo twatangaza habari njema kwako kwamba wewe ni Mungu wetu, wewe ni mkamilifu, wewe ni Mungu utendaye ishara, wewe ni Mungu utendaye miujiza. Baba, katika jina la Yesu tuko ndani ya nyumba yako Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunanyenyekea ya kwamba Bwana utuinue. Kuna wale ambao ni wadhaifu Baba, ninawaombea. Kuna wale ambao hawana Baba, ninawaombea. Na wale ambao Bwana wamesukuma hadi Bwana hawana amani, Baba ninawaombea. Kuna wale Bwana hawajiwezi, Baba yangu ninawaombea. Kuna mahitaji mbalimbali, Mfalme ninawaombea. Asubuhi ya siku ya leo naelekea miguuni pako Baba, nikitangaza ukuu wako, maana hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaponya wagonjwa Bwana, unainua wadhaifu Bwana. Tembelea wale ambao wamewekwa kando, wale ambao wametengwa Baba, unawatafuta leo katika jina la Yesu. Baba, niko kwa madhabahu, naombea kanisa la Kambi Muru, watoto wako wainuliwe, watoto wako wabarikiwe, watoto wako Bwana ukawainue walio chini. Bwana majeshi, nawaambia asubuhi ya leo unene pamoja na hao, nena na kanisa Bwana, inua watoto wako, bali nguvu za giza, nguvu za madawa, mapepo, madewa worshippers ndani ya nyumba ya Bwana, katika milango zote, ndani ya maisha ya Ukristo, ndani ya Injili Baba, inakemea zote, inaharibu zote, inavunja zote, inakamata zote katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa kale leo ninakukanyaga, leo ninakukemea, leo ninakuvunja. Macho mabaya hayo yako, macho ya uchoyo hayo yako, macho ya madawa na uchawi, leo ninayakemea, leo ninakanyaga ndani ya Injili ya Kristo, katika barabara ya Injili. Inaharibu yote, inakemea yote katika jina la Yesu, iweze kushindwa. Baba, ulinituma na ukanitenga na injili yako Bwana. Ninakushukuru kwa injili hii, maana ni injili ya uponyaji, maana ni injili ya kuinua, maana ni injili ya kubariki. Bwana kabariki kanisa, Bwana kainue kanisa, Bwana katende ishara, maana unaweza. Napoondoka, tunapoendelea na ibada, Bwana utakuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Waimbaji.